Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya ugonjwa wa malaria. Nimewaletea tiba ya ugonjwa wa malaria kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ipo miti minne unaweza ukachanganya au unaweza ukatumia mmojawapo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukachanganya mti mmoja, hiyo miti minne, au unaweza ukachanganya miwili, unaweza ukachanganya mitatu, au ukatumia mmojawapo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ipo miti miwili mikuu katika hiyo miti ninayoenda kuitaja. Mti wa kwanza ambao ni mkuu ni mti wa mpapai. Mti wa pili ni mti wa mwarobaini. Mti wa mpapai peke yake unajitosheleza kutibu malaria, unajitosheleza kutibu ugonjwa wa malaria. Mti wa mwarobaini peke yake unajitosheleza kutibu malaria. Utachemsha, utatumia kunywa kiasi ya kikombe cha kahawa. Pia utajifusha baada ya kuchemsha, pia utaenda kuoga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza utachemsha, ukishachemsha kabla hujajifusha utatoa kiasi unachotaka kunywa, utaweka pembeni. Baada ya kutoa kiasi unachotaka kunywa, utajifusha. Baada ya kujifusha na yale maji utaenda kuoga. Huo ni mwarobaini. Tukienda kwenye mpapai, mpapai utachemsha, utakunywa kiasi ya kikombe cha kahawa kwa mtoto na kwa mkubwa kiasi ya kikombe kizima kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila mjamzito asitumie hizi dawa kunywa. Mjamzito labda atumie kuoga, kunywa asisubutu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mti mwingine unaitwa mwashoki. Mwashoki unaweza ukachanganya kwenye hizi dawa mbili, zikiwa zote mbili kwa pamoja, mpapai na mwarobaini, au mpapai peke yake uchanganye na mwashoki, au mpapai uchanganye na mwarobaini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila kama utakuwa serious zaidi, natakiwa uchanganye yote minne, haswa kama utakuwa una malaria na UTI. Malaria, typhoid na UTI. Chukua mwarobaini, chukua mpapai, majani ya mwarobaini, majani ya mpapai, majani ya mwashoki, utachemsha kwa pamoja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.